Okay, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Mix Entertainment, lakini tujikumbushe nyuma kidogo. Alipotazama juu ya godoro lake, alishangaa simu yake aliyoporwa jana nayo ilikuwepo. Alishtuka sana. Je, ni nani? Alijiuliza na kuikodolea macho. Iko vile vile kama alivyoiacha. Alitazama kushoto na kulia bila kuona chochote na hakuna kilichobadilika. Akashtuka. Naota au? Alijiuliza huku akisogea taratibu. Je, ile simu ni ya kwake? Na kama ni ya kwake, je, nani alileta? Basi tukiwa tunaendelea na sehemu ya tatu, mwandishi wa simulizi yetu ni Mr. AB. Twende Instagram, Facebook, Twitter, username @AgenBells. Na mimi msimulizi wako Elnai de Fantastic. Clay alisogelea ile simu bila kujiamini na kuishika, halafu akainyanyua na kuigeuza geuza huku akikagua, ndipo akagundua ndiyo ila ni yenyewe. Hey, alishtuka. How come this can happen? Alijiuliza na kuiwasha ile simu, maana ilikuwa imezimika. Alipoiwasha iliwaka mpaka mwisho, ilikuwa na chaji 1% tu. Akaguna na kuisogeza kwenye chaji, akaichomeka chaji halafu akaitoa loku na kutazama kama ndo yenyewe. Baada ya kukagua kwa muda mrefu, ndipo alipogundua kwamba hakuna kilichoongezeka wala kilichopungua. Yaani ilikuwa ndivyo ilivyo kama ilivyoikuta. Haiwezekani, mimi naamini ni ndoto tu, alisema huku bado akiwa ameduaa kabisa. Kijana huyo aliamua kuvaa nguo zake vizuri na kuanza kujibu baadhi ya jumbe ambazo alikuwa hajajibu na zilizotumwa toka jana yake. Alipotafakari kwa nini simu yake ile iibiwe mbali na pale kwake halafu iletwe, alipata sana wasiwasi. Kuna watu wameshaanza kunihisi, alisema kwa sauti ndogo, na huku akishika tama na kuwaza sasa itakuwaje, alijiuliza. Alichukua simu ya kazi na kumtumia ujumbe mtu fulani. Simu iliibiwa mbali sana na hapa nyumbani. Sasa cha kushangaza, nimeenda bafuni leo, niliporudi tu kuoga nikaikuta ndani kwangu. Una uhakika kwamba uliporwa au ni ndoto tu? Ndiyo, nina uhakika. Okay, kuna watu washakuhisi. Jitahidi kukimbia hapo, yani hama kabisa mtaa huo, alisema mtu huyo. Sawa mkuu, okay. Clay alikata simu na kujiuliza maswali. Sasa ni nani? Au ni Deborah? Alijiuliza. Hapana, sio yeye, aliwaza, lakini laiti angejua basi. Alijiandaa na kutoka pale getoni akaenda mpaka hotelini. Alikuwa na njaa sana baada ya kutokula usiku wa jana yake kutokana na stresi za kuibiwa simu yake. Alipofika hotelini aliagiza chakula akala, lakini bado alikuwa na mawazo tele kichwani mwake. Baada tu ya kula aliondoka pale hotelini akaenda mpaka katika sehemu moja kulipokuwa kando ya barabara. Kulikuwa na mti mkubwa uliotia kimvuli cha kutosha. Alafu wenyeji waliujengea viti viwili kama benchi chini ya mti ule, na mara kwa mara walikuwa wakiketi pale wakati wa jua. Siku hiyo kulikuwa hamna mtu mwingine. Clay aliketi peke yake huku akikumbwa na mawazo ya kutosha. Alishika tama huku akiwaza. Lakini kwa mbali Deborah alimuona jamaa akiwa ameketi chini ya mti. Ikabidi amfuate maana alimuona kama ana mawazo sana. Binti alipiga hatua kadhaa, akaona hapana. Akarudi nyuma na kwenda dukani akanunua Coca-Cola moja hivi ya takeaway na Sprite moja. Alipomaliza alimfuata Clay na kuketi kando yake huku akimtazama, na soda akashika mkononi mwake. Clay, Deborah alimuita. Ndipo Clay akanyanyua uso wake na kumtazama Deborah. Mambo, alisema. Poa, alisema huku akimtazama vizuri binti. Binti alitabasamu na kunyosha mkono wake wenye Sprite, lakini Clay aliutazama tu. Clay, chukua, najua unaipenda sana hii soda, alisema. Deborah alimuita kwa kupokea ile soda halafu akitazama. Abe, binti akiitika. Umenijulia wapi? Maana kila kitu nakijua. Hamna bwana, Nilikuona ukinywa siku ile pale saluni kwa Mosti, ndo maana. Haya asante, but mi ukitaka kunipa kitu chakula lazima ukitesti kwanza ili nithibitishe salama, alisema Clay na kufunua ile soda halafu akampa binti ili anywe. Sasa mi ninywe halafu wewe unywe wakati nishatia mate? Aliuliza. Basi sinywi, jimiminie hata mkononi ulambe, alisema. Binti alifanya hivyo halafu akampa jamaa aliamua kunywa alichopewa na binti bwana. Kwa mara ya kwanza kabisa alikunywa, lakini bado alizidi kuwaza mambo yake huku kinywa chake kikitawala ukimya kama dakika mbili hivi. Unawaza nini Clay? Aliuliza binti yule. Da, sijui hata, Clemens alijibu. Niambie please, unaumwa au kuna mtu kakuuzi? Da, kuna mtu ananifuatilia, alisema kwa hasira sana Clay. Kivipi? Deborah, mimi haiwezekani niibiwe simu kule karibu na Arusha jana, halafu leo nikute ndani kwangu, alisema. Wewe? Binti alishtuka. Huyu mtu sijui anahisi mimi mwizi, yaani hata sielewi, nikimjua namfanya kitu hakuna se, alisema. Sorry, usio na hasira, mfuatilie taratibu na utamjua tu. Tena ukimjua na mimi nitampiga kwa ajili yako, we rafiki yangu. Unaweza kumpiga wewe? Clay aliuliza. Wow, unacheka kwa sababu nimekufurahisha. Asante sana, alisema binti. Ikabidi Clay ajishushe tu. Sijacheka, alisema. Umecheka, binti alimtania huku akimsukuma kwa bega lake. Jamaa akatikisa kidogo. Clay kidogo alipata furaha kwa sababu mtoto wa kike yule. Clay, unafanya kazi gani? Binti alimuuliza. Umeanza uswahili wako, unataka kujua nini nafanya? Alimfokea. Jamani Aishe, samani, sina nia mbaya. Basi uishie hapo hapo, bado hatujawa marafiki kiasi hicho cha kuulizana maswali kama hayo. Haya samani, sitakuuliza tena, binti alisema. Habari ziliweza kusambaa katika vyombo vya habari nchi nzima na pia nje ya nchi. Kundi la magaidi nchini Tanzania lililojitokeza ndani ya muda mfupi limeweza kuua maskari 71 na wanajeshi 24 katika msitu unaoungana na hifadhi ya taifa ya Tarangire. Aidha, kundi hilo linajidai linafanya hivyo kwa sababu linatetea wanyonge wanaouawa na polisi na hivyo basi chini humo bila ya kuwa na hatia. Baada ya habari hizo kusambaa, serikali ya Marekani ilitoa tamko kwamba kama serikali ya Tanzania inahitaji msaada juu ya hilo swala, basi wapo tayari kuwasaidia. Mzalendo mmoja nchini Tanzania alitoa tamko katika mtandao wa Twitter na kuandika, Tanzania msikubali msaada kutoka kwa wazungu, kwani wao wanataka kupata kitu fulani hapa nchini. Tupambane nao sisi wenyewe, hao wanaojiita magaidi, na hatimaye tutawamaliza tu. Ilikuwa ni mshike mshike katika vyombo vya habari, hali iliyozua taharuki katika nchi na watu kuogopa, hasa waliokuwa mkoa huo wa Manyara. Usiku wa saa 7 Clay aliinuka alipokuwa amelala. Alikuwa hajiamini kabisa. Alijua tayari kuna mtu anamfuatilia na alihisi wanaweza wamuumize kwa wakati huo. Alizima simu yake halafu akatoka nje na kukaa chumba chake ambacho sehemu ilikuwa imejificha hivi. Akiwa amekaa pale, alimuona mtu akitembea kwa kunyata na kusogea hadi dirishani kwake, halafu akawa anajitahidi kuchungulia ndani. Mtu huyo aliwasha tochi na kumulika ndani. Pap, alafu akaizima. Hayupo, alisema. Kwa kuwa Clay alikuwa na mafunzo fulani, alisogea sehemu nyingine, kaamua kuchunguza ni nani yule. Alipomtazama vizuri aligundua ni Deborah. Anamchunguza pale na hapa ni kwamba Deborah alikuwa akichunguza kama usiku huu mwamba huwa anakuwepo ama anakuwa wapi. Clay alishtuka huku akijiuliza, Deborah, alijisemea moyoni. Baada ya Clay kumwona binti yule, Aliamua kutulia bila kumfuata wala kuongea naye. Lakini baada ya hapo Debora aliamua kumulika sehemu tofauti tofauti, ndipo akaondoka moja kwa moja. Alifika mbele na kumkuta mwenzake akiwa anamsubiri mahali. Akamtazama. Debora, vipi umemkuta? Alimuuliza. Mwenzangu, hapa moyo wangu umedunda kwa uoga, alisema. Kwa nini moyo unadunda? Alimuuliza. Mwenzako nimemulika ndani ya chumba chake, hakuna hata mtu. Sasa nikajiachia nikiwa nishapata jibu kwamba hayupo. Kuja kuchunguza vizuri, yuko nje amejificha mahali. Sijui kaa amenijua lakini alisema mwenzake. Hatari, ila yule kijana sidhani kama ni mtu mzuri. Yaani ukienda ndani kwake hukuti kitu chochote, lakini ana pesa nyingi. Mimi simuelewi, yani simuelewelewi. Bado kidogo malize wiki, sijui kama utafanikiwa, alisema binti yule. Ndipo simu ya Debora ilipoita na alikuwa anampigia mkuu wake wa kazi. Vipi, umeamua kuendelea na kazi au asubuhi nimlete mtu mwingine? Aliuliza mkuu. Nitajaribu kumalizia siku hizi 7 za mwanzo. Nikishindwa basi mkuu nitakupa taarifa. Haina neno. Mkuu alikata simu yake. Saa 10 usiku Clay aliamka na kuvaa vizuri. Halafu akatoka nje ya chumba chake akitembea mpaka eneo fulani na kukuta gari imepaki. Hakusita, alipanda kwenye gari na safari ilianza. Walielekea katika eneo moja la msitu ambapo walikutana na vijana wao ambao walikuwa wakiwaelekeza vitu fulani. Mfadhili wetu kutoka Marekani ameweza kueleza kwamba ataongoza kikosi kitapelekwa mkoani Iringa kwa ajili ya kutishia zaidi mpaka pale watakapokubali kupokea msaada kutoka Marekani, maana wameonekana wagumu sana katika serikali ya awamu hii. Sawa mkuu, vijana walisema, kuweni wajanja, lakini kauli yetu au kauli mbiu ni kwamba hatuogopi kifo, alisema. Nimwambia kuna mtu ananifuatilia, nafikiri ametumwa kutoka mahali. Mkuu, naomba uchunguze katika kituo chenu cha polisi, alisema Clay, maana yule mkuu wao naye alikuwa mmoja wa maaskari kutoka katika jeshi la polisi la Tanzania. Alikuwa ni msaliti bwana. Sawa, ila kwangu hamna kiukweli. Ningekuwa nimekwambia kama labda katumwa kutoka Dareda au Katesh, alisema kiongozi wao. Sawa, ila inabidi nihame. Subiri wiki moja halafu utaondoka, alisema mkuu. Sawa kaka. Baada ya kuongea kwa muda mrefu, yule kiongozi alimrudisha mpaka kwake kisha akaondoka. Saa 2 asubuhi Clay aliamka na kukusanya nguo chafu zote akazipeleka nje na kuzidondosha chini. Halafu akashika kiuno na kuzitazama. Yaani sina hata beseni, sasa itakuwaje? Alijiuliza na kurudi ndani. Akatoka na ndoo yake ndogo hivi, akachota maji kidogo, halafu akaondoka na kwenda dukani kununua sabuni ya unga na ya kipande. Akaja nazo na kuweka ya unga kwenye maji, halafu akashusha nguo kuziloweka, halafu akainuka na kugeuka nyuma. Ndipo alipomkuta Debora akiwa amesimama mbele yake. Lakini ndo hivyo, Clay alikuwa ameshajua ni adui yake. Mambo, binti alisema kwa tabasamu huku akimchora, lakini ndo hivyo, Clay aliitikia kwa kiburi na hata hakumwonyesha dalili ya kuchangamka. Binti akajiongeza tu. Hivyo Clay alimuita. Nini? Clay aliongea kwa hasira. Yaani mtu akikutembelea usiku haupo, au ulienda kumsalimia wifi yangu? Aliuliza. Clay aliguna. Nini? Jana usiku wa kuamkia leo nimekutembelea sijakukuta, na nilitaka angalau nikuone, maana usingizi mimi sipati kwa sababu yako. Alianza mambo yake. Acha mambo yako wewe. Unanitembelea usiku kama nani? Eh? Au mchawi? Unanifuatilia sana? Unanitia wasiwasi, aliuliza. Usiku umekuja kufanya nini? Aliuliza kwa hasira tena. Nilikuja nikuone, kwani nini mbaya? Mtu kama mimi nikija kulala kwako? Eh? Binti aliuliza kwa kujikosha kabisa.
Wewe? Hapana, huwezi lala hapa. Haya bwana, vipi unataka kufua? Aliuliza binti. Ndiyo, wewe uoni au? Aliuliza kwa hasira tena. Debora alimtazama akajua tayari ameshashtukiwa. Ikabidi ainame na kuanza kufua nguo za yule jamaa. Sasa ningekusaidia kwa haraka kama ungekuwa na beseni. Eti jamani? Aliuliza. Mimi sina. Nitafua mwenyewe. Acha nikusaidie, usiwe na hasira. Mimi sijakutembelea kwa ubaya usiku. Nilitaka angalau nikuone wewe rafiki yangu, alisema binti huku akiendelea kufua nguo. Kwa kuwa mtaalamu mwenyewe alihitaji huo msaada wa kufuliwa nguo, basi alitulia akamwacha binti afue. Wakati Debora anafua, Clay alienda akaketi pale anapolala chumbani, halafu akawasha simu na kuanza kuichezea. Debora alipata hasira. Sasa mtu unampa msaada halafu anakuacha mwenyewe, ikabidi amfuate chumbani. Hivyo alisogea mlangoni na kutazama ndani, jamaa kalala anachezea simu huku akitabasamu kwa hisia. Alikumbuka tukio moja mtoto wa kike. Siku Clemens anapokonya simu pale kwenye gari, aliyekuwa amempokonya ilikuwa ni yeye, lakini hakujua maana binti alivaa sare za kiaskari na maaskari walikuwa wengi kabisa. Mbaya zaidi, alifunika kichwa kwa kofia halafu akampa kisogo huku akijifanya yuko bize na mambo yake. Baada ya kuichukua ile simu, aliipeleka moja kwa moja kwa mkuu wa kazi. Hata hivyo, haikuruhusu ijifunge kwa ufunguo, hivyo alifanya kuipeleka moja kwa moja. Mkuu akakagua hadi akaridhika, halafu akampa binti. Hii simu ni ya moto, alisema. Kivipi? Aliuliza Debora. Huyo kijana ni hatari, ana wanawake kama 30 hivi, alisema mkuu wake. Ilibidi binti azifungue zile message alizokuwa akichati na wanawake, ndipo alipochoka kweli kweli. Kwa kweli simu hii ni ya moto, alijisemea moyoni. Sasa kulingana na kumbukumbu hii, kila mara alipokuwa akimtazama aliona kabisa anachati na wanawake. Alitabasamu na kusogea nyuma, anataka kuondoka, lakini mtaalamu alimuita. Debora, alisema, na Debora alishtuka na kumgeukia. Abe, alisema, mbona unaniangalia huku unawaza? Alimuuliza. Hamna. Sasa wewe unakaa huku ndani unaniacha mwenyewe? Eti we malizia, twende tukale, nina njaa kweli kweli, alisema Clay. Really? Alimuuliza. Yes, ndio. Binti Debora alitoka haraka na kuelekea kufua nguo za mwanaume huyo. Kwa mara ya kwanza baada tu ya kufua waliondoka. Njiani walianza kutaniana. Naogopa kutembea na wewe njiani, binti alisema. Kwa nini? Yaani wewe ni handsome, wanawake wazuri wote wanakutazama, lakini mimi nahisi na kuharibia soko, maana mimi sio mzuri, alisema mtoto wa kike bwana. Usijali, mimi mwenyewe nafurahi, kwani siwataki wanakuja tu kuniua. Binti aliuliza kwa mshtuko, kwa hiyo mimi ni mbaya? Aliuliza. Sijasema wewe ni mbaya, ila ndo hivyo bana, utajua mwenyewe ulivyoelewa, alisema. Haya, najua unanidharau sana Clay, ila kiukweli napenda kuwa na rafiki kama wewe, lakini ndo hivyo unadharau sana yani. Nahisi una wanawake wengi sana ndo maana unadharau, alisema. Ni kweli ninao wengi sana na nataka niongeze, maana mimi sitaoa kabisa, alisema. Sawa Clay, ila wewe una kazi gani hapa mjini? Alimuuliza. Wewe mjinga nini? Mbona una maswala ya kitoto hivi rafiki yangu? Au unaona mimi sina kitu kule ndani kabisa? Kaa, alisema. Mbona una hasira hivi? Si unisikilize lakini kwanza. Kwenda. Usizani kama vile umenifulia nguo ukahisi ndo nimeshakupenda, alisema kwa hasira. Sawa, asante, kwa heri. Binti aligairi swala la kwenda hotelini na Clay ikabidi aondoke kwake tu, huku akilia, maana sio kwa dharau alizokuwa nazo jamaa. Ilipofika jioni, kwenye simu ya Clay iliingia message kutoka kwa Josephine. Hello. Hello, habari? Clay alijibu. Safi, za kunisusa? Aliuliza Josephine. Hamna, sijakususa wala.
Mambo mengi tu, so unajua, alisema Clay. Sawa, uko wapi? Maana kiukweli nimekumisi kukuona, alisema binti yule. Nipo geto kwangu. Nije nikusalimie? Aliuliza binti huyo, lakini Clay alipofikiria geto kwake kulivyo, ilibidi akatae tu. Hapana, labda nije mimi. Tatizo mtoto wangu, alimwambia. Si tunaonana hata nje tu, alisema. Kila siku tufanye nje tu, aliuliza binti. Hamna, tunaonana tu tuongee. Yes. Sawa basi njoo. Ni wapi? Aliuliza. Mitaa ya hapa jirani kwenye kona tulipoonana, ukifika tu wewe utaniambia. Sawa basi tukutane hapo hapo, alisema Clay. Sawa. Clay aliamua kutoka nje ya chumba chake, akatembelea kuelekea eneo lile lile. Alipofika alimtumia ujumbe kwamba ameshafika, na baada ya dakika kadhaa kweli binti alikuwa ameshafika pale. Wakakumbatiana na kupigana busu bwana. Josephina alionekana mwenye kuwa na hamu ya tendo sana kwa siku ile yani. Alijipendekeza kiasi kwamba alimfanya Clay aanze kumchezea mwilini. Walisogea ndani ndani kidogo, wakasimama eneo moja lililokuwa na sengenge na kuanza kumnyonya mjamaa. Baada ya kunogewa sana, Clay alijikuta anajisahau, ndipo akashtuliwa na sauti ya kiume nzito. Nyie mnafanyaje hapo mbwa nyie? Alisema. Ndipo binti akainuka na kuwatazama, kisha akashtuka. Mume wangu, alisema kwa mshangao. Kumbe bwana yule mwanamke alikuwa na mume, ila alikuwa mara nyingi anaenda kazini na kurudi baada ya siku kadhaa. Hivi Josephina, una nini? Alimuuliza, lakini wale wenzake wawili walijaribu kumrukia na kutaka kumpiga Clay. Clay alikwepa ngumi zao zote, halafu aliwapiga kwa pamoja wote wakadondoka chini. Ikabidi Clay akimbie haraka. Sasa kwa bahati mbaya, wakati anakimbia, sengenge ilimchana tumboni, yeye pamoja na fulana yake. Aliumia sana na alikimbia akiwa anatoa damu tumboni ikivuja kama bomba. Alifika mpaka nyumbani, akavua na tisheti ile na kuanza kujifuta damu. Damu ilivuja kama robo saa, lakini kwa baadaye ilipoa na pakawa pamebaki kidonda tayari. Ah, unufala se, alijisemea moyoni, maana alijutia kitendo cha kumfuata yule mwanamke kule kwake. Aliendelea kutulia mpaka alipofika mida yake ya kulala. Akalala mpaka saa 11. Ndipo aliposhtuka maumivu yakiwa makali sana tumboni. Mbona panauma hivi? Kajeraha kadogo tu, alijiuliza huku akiwasha tochi ya simu na kujimulika. Alipotazama palikuwa pa kawaida, lakini maumivu yake sio ya nchi. Alishangaa sana. Aliendelea kujipumzisha huku akisubiri kukuche aende duka la dawa. Asubuhi ilifika kama utani vile. Clay alianza kutetemeka kwa homa, midomo ikamkauka na kushindwa kufanya chochote. Muda wa saa 2 Deborah alikuwa ameketi chini ya ule mti waliokutana jana yake, na alikuwa na rafiki yake mmoja aliyeitwa Lily. Deborah, Lily alimuita. Niambie, uko hapa unamsubiri ule kijana bila shaka eh? Alisema. Hamna, unajua yule anadharau. Unampenda? Hapana, simpendi. Mbona unamgandaganda sana? Aliuliza Lily. Utajua tu siku hiyo, siku sio nyingi rafiki yangu, alisema binti. Hatukuelewi. Waliongea maongezi mengi sana, ndipo Lily alimuaga na kuondoka, akaenda katika kazi zake. Deborah alibaki peke yake na alikuwa hana presha ya maisha, maana mshahara ulikuwa unaingia kila siku. Aliketi mpaka saa 5 akawa anawaza tu. Hasa mbona leo hapiti? Au ndo ameshaenda katika issue zake za kijambazi? Alikuwa akiwaza huku akichungulia kama jamaa atatokea, lakini wapi. Deborah ni kama vile alikuwa na mawazo tofauti tofauti juu ya huyo mtu bwana, lakini alikumbuka maneno ya kashfa ambayo Clemens alimpa jana yake usiku. Alipokumbuka tu alisonya na kuamua kuinuka, akashika njia yake na kwenda nyumbani alipokuwa akiishi. Alitembea hatua kadhaa, lakini akajiuliza kwa nini nisipite pale kwao? Au ameuawa? Alijiuliza kuangalia, Ile njia inayoelekea kwa jamaa. Aliamua kushika na kuifuata nyumbani kwa jamaa. Alipofika alikuta pamepoa sana, hamna mtu pale nje, lakini ndala za jamaa zilikuwepo mlangoni. Akajua lazima atakuwepo. Alitazama huku akijishauri agonge mlango au aondoke. Ghafla akaja jirani na kumkuta binti yule pale akishangaa. Habari? Shikamo? Alisema binti huyo alijishtukia. Marahaba, vipi? Jirani alimuuliza. Poa tu, huyu nimemkuta. Sijui, mimi ndo nafika, alisema mama huyo. Binti alitabasamu kwa aibu. Haya basi, aliongea na kuondoka zake. Alipopita dirishani alisikia sauti ya jamaa akiongea kiuchovu na simu huko ndani. Jamani, si nimesema sijisikii vizuri. Nitumieni mtu aje kunisaidia, alisema kijana huyo. Binti kusikia hivyo, moyo ulimpiga paa. Alisogea dirishani na kuanza kugonga kwa nguvu. We kaka, we Clay, alisema huku akigonga mlango. Unaumwa? Aliuliza akiwa dirishani, lakini bado mjamaa alizidi kuongea na simu. Fungua mlango Clemens, alisema mtoto wa kike. Nani wewe? Clay aliuliza. Deborah. Unataka nini? Aliuliza. Nataka nikuone please. Nahisi unaumwa, nifungulie nikusaidie, akasema mwanamke yule. Haelewi kinachomfanya mjali sana jamaa na kutaka kumuona kila mara. We mwanaume, sifungue, alisema. Alipoona jamaa hataki kufungua mlango, binti aliamua kuondoka, lakini hakufika mbali. Akasikia kitasa cha mlango kimefunguliwa, akarudi haraka na kusogea mlangoni. Alipotazama mlangoni hivi, alikuta mlango uko wazi. Ikabidi haingie haraka haraka na kumkuta mshikaji akiwa tayari kajilaza chali. Halafu amevaa boxer tu na kifua wazi na alivyokata bwana. Binti alichuchumaa na kumtazama jamaa. Alikuwa hajisikii vizuri kabisa, alikuwa midomo imekauka kiasi. Vipi, mbona haupo sawa? Alisema huku akimtazama tumboni pana kidonda. Mbona kidonda hapo, umeumia na nini? Aliuliza. Siko poa, nimechana na sengenge usiku, alisema. Ndipo binti akamtazama usoni kwa hasira. Sengenge ukiwa wapi? Eh? Nakuulizaga kila siku, siku zote unafanyaga kazi gani unanifokea? Sasa ona sasa, nimejua kazi yako. Hata bado hujaniambia, alisema mtoto wa kike. Kazi gani sasa umeijua? Utajua mwenyewe, amka twende hospitali ukatibiwe, alisema huku akigusa pembeni mwa kile kidonda. Hapana, siendi hospitali. Ila chukua pesa kwenye suruali yangu pale, halafu uniletee dawa, uende pale famasi yoyote unitafutie vidonge vya kukausha kidonda pamoja na homa. Twende Clay, usiwe hivi, alimsisitiza. Nitaendaje bila kuoga? Aliuliza. Sasa si uoge? Maji ya baridi sana, ninaumwa kumbuka. Haya basi, na kufuatia dawa, binti alisema na kuinuka. Suruali ipi? Aliuliza. Hiyo hapo nyeusi kwenye msumari. Sawa. Binti alitoa pesa kwenye nguo, halafu akatoka na kwenda kwenye duka la dawa. Alipofika kwenye duka la dawa, alimueleza muuguzi kila kitu, hivyo akapewa dawa na kurudi nazo. Akiwa anatembea njiani, simu yake iliita na kupokea. Hello, alisema. Hello, tumemkamata mmoja wa wahusika wanaoua watu kule porini. Eh, amekamatwa wapi? Aliuliza binti. Kule kule wakati wa doria. Sawa, nitakuja hapo ofisini baadaye. Okay. Binti aliendelea mpaka akafika kwa jamaa akampatia zile dawa. Hata hivyo Clay alimeza na kuendelea kujipumzisha. Binti aliketi pembeni kwenye ukuta, chini kabisa sakafuni na kumtazama. Kwa nini unapenda kulala chini akati unaonekana una hela? Kwa nini nyumba kama hii usinunue vitu vyako vya kutosha ukaviweka ndani? Aliuliza swali la msingi binti, lakini Clay alitulia. Clay, Clay, nijibu. Kwa nini hutaki kununua hata kitanda wewe? Mwanaume unaonekana una pesa lakini hujijali. Nitanunua nikipenda, ila kwa sasa hapana. Aha, ila pesa unayo? Kwa nini sio nayo? Alisema. Usinishangae, siku hizi watu tunafanya kazi mtandaoni.
Nikiwa nimeshika simu sio kwamba na chati, niko kazini, alisema mtaalamu. Unaweza kunipa simu yako? Aliuliza binti. Ya nini? Clay alijibu. Nione unafanya kazi gani? Huwezi kuijua hata ukitazama. Mimi naomba. Haya, chukua basi, mtaalamu alisema huku akinyoosha mkono wake na kumpa simu yule dada. Password je? Irene. Ndio password? Yes. Makubwa, umeandika jina la mkewe? Aliuliza. Hilo likuhusu, fanya unachotaka kwenye simu. Binti aliumia sana moyo. Hata ule urafiki wa kawaida tu alikuwa haupati. Alivyo ajabu, baada ya kutoa password aliingia kwenye upande wa message. Kuna cheche alizokutana nazo sio za mchezo. Message ya kwanza kutoka kwa Rosie, siku hizi upo busy sana mume. Message ya pili ikatoka kwa Lea, nitakupenda sana daima. Na message ya tatu inatoka kwa Queen, unakuja lini handsome? Mimba inanisumbua halafu nataka dudu ya bedi. Binti aliguna na kumtazama Clay ambaye alikuwa anajipapasa papasa tu tumboni kwenye kidonda chake. Wewe jina lako halisi nani? Aliuliza binti. Clemens. Sio kila mwanamke unayekutana naye unamtajia jina tofauti. Kivipi? Hizi message zako hazijambo. Sipati picha mpenzi wako akashika simu, anaweza akafa na pressure. Wewe umesema unaenda kuangalia kazi ninazozifanya. Sasa kwenye message unatafuta nini sasa? Aliuliza. Hamna, nimeamua tu. Usijaribu tena, huko kuna moto utaungua, alisema huku akitabasamu. Halafu unacheka, unaona unavyofanya mazuri? Aliuliza binti, lakini Clay alikaa kimya. Halafu kesho nitaondoka, naenda Arusha, alisema binti. Sawa, mshikaji alijibu kwa kifupi. Nitakaa wiki mbili, alisema. Sawa. Okay Clay, kwa heri, nimeshakuona inatosha, alisema binti na kuinuka akatoka kwa hasira akionekana hajapenda kabisa tabia ya Clay anavyojibu kwa kifupi. Alitembea binti mpaka njiani akaanza kujilaumu. Hatoniona tena mwanaume huyu, anadharau sana. Sawa, sitakuwa karibu yake tena, bora aletee mpelelezi mwingine. Binti aliongea kwa hasira, alafu akachukua simu na kumpigia mkuu wake wa kazi. Mkuu, nimekubali nimeshindwa kazi, sihitaji tena, sasa aende mtu mwingine, alisema binti. Siku mbili baadaye Clemens alikuwa ameshapona kabisa. Hata hivyo alikuwa ameelekea katika eneo moja kwa ajili ya kuonana na mtu fulani. Tena yule mzungu akawa anaongea mambo ya siri. Baadaye alirudi katika mtaa aliyokuwa akiishi na alishukia katika saluni aliyokuwa siku chache zilizopita, halafu akanyoa nywele pamoja na kutengeneza ndevu zake. Akiwa ananyonya, redio ilitangaza, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Kambuliso ametekwa na waasi wanaofanya mauaji katika pori lililofuatana na hifadhi ya Tarangire. Aidha, mlinzi wake pamoja na dereva wameuawa na watu hao wakatili. Vijana hao wanadai mtu wao mmoja katekwa, hivyo wanataka wapewe mtu wao ndio wamwachie mkuu wa mkoa. Du, hawa majamani hatari, alisema Mosti ambaye alikuwa kinyozi. Sio kawaida, alisema Clay. Mipango yote alikuwa anaijua hakika. Bora serikali ingekubali tu msaada kutoka Marekani basi, alisema Clay. Kweli, Mosti alijibu. Wakiwa wanaendelea kupiga hadithi, ghafla alitokea kijana mmoja ambaye mji ulikuwa umemshinda tayari. Mosti, nini wewe? Alisema Mosti. Nahitaji mteja mwanangu, vitu vyangu vyote na pushi vya ndani, nataka niende Mbeya, nimeshapata harakati kule. Vitu gani bubu? Aliuliza Mosti. Kitanda, godoro, sofa, kila kitu kilichoko kule ndani, alisema kijana huyo. Shingapi ngapi sasa? Aliuliza. Da, 600,000 tu mwamba. Mfano ukapewa 500,000 utakubali? Aliuliza mtaalamu Clay. Da, nitakubali mwanangu. Basi poa, namalizia kunyoa alafu tutavicheki, nikivipenda nitavichukua, alisema Clay. Poa kaka, alisema. Baada ya kijana kunyoa, aliondoka na yule kijana mpaka akafika kwake, akaviangalia vile vitu, vilikuwa vizuri sana, alikubali.
Nitie gari nikulipe nichukue hivi vitu vyangu, alisema. Sasa hivi? Aliuliza. Ndio. Aya poa. Kijana yule alitoka na kutafuta kigari kidogo kioriori na kuleta. Baada ya kupakia vitu, Clay alimtumia jamaa pesa kwenye simu yake na kupeleka vitu katika geto lake. Majirani waliduaa, maana gari ilijaa, halafu walikuwa hawajui jamaa anafanya kazi gani pale mjini. Mshikaji alivipanga ndani, sasa pakapendeza sana, halafu akatoka na kwenda kutafuta chakula. Alipomaliza kula, alichukua soda ya kopo kwenda kuketi chini ya mti aliyokuwa ameuzoea siku zote. Alikuwa amekaa pale, kuna mwanamke mmoja mzuri sana alimfuata pale na kuketi pamoja. Mambo vipi? Msichana huyo alimsalimia mtaalam. Ah, safi, vipi ali? Aliuliza. Safi safi, niambie. Poa. Kimya kilitawala eneo lile kwa dakika kama 3 hivi. Ndipo binti akaanzisha mada makusudi. Samani, naomba unisaidie kitu, dada yule alisema. Kitu gani? Clay aliuliza. Naomba unisaidie kuunga WhatsApp kwenye simu yangu, alisema mtoto wa kike. Ah, sawa. Binti alitoa simu yake na kumpatia jamaa. Alipokea na kuitazama. Hii simu gani? Alisema huku akigeuza geuza na kutazama nyuma. Tecno. Ah, kumbe Tecno ni nzuri sana. Eti eh? Ndio. Clay alianza kuitumia. Una MB lakini? Aliuliza. Ndio, zipo. Clay aliingia katika Google Play Store na kupakua hiyo programu iitwayo WhatsApp. Alipomaliza alianza mchakato wa kuunga akaunti. Nitajie namba yako, alisema. Ah, ya mtandao gani? Aliuliza. Yeyote tu, alisema. Ah, ya Voda ndo rahisi. 0755 55 54 50, alisema binti huko Clay akiandika. Jina lako? Shadi Ikram, alisema binti. Alimaliza mchakato akampa simu. Tayari, hii hapa simu yako, alisema Clay huku akimkabidhi simu yake na kumtazama usoni. Asante jamani, alisema mtoto wa kike huku akiangalia ile simu kwenye WhatsApp. Baada ya dakika kadhaa kimya kilitawala, lakini binti alimuaga. Naondoka, asante. Okay sawa, lakini samani, wewe ni mwenyeji huku? Aliuliza. Kuna mtu na mta. Kabla ya hajamalizia kuongea tu alimkata kauli. Mimi sio mwenyeji, nimehamia jana huku. Samani, unaweza ukawa mwenyeji wangu? Binti aliuliza. Hamna. Naomba tuchati maana umejaliwa sana wewe. Uroho ulimwandama jamaa. Chukua namba yangu, alisema binti. Sawa, hakuna shida, Clay aliongea huku akitoa simu mfukoni. Nitajie. Okay, andika 0755 55 54 50. Okay, nina save, nitakutext. Sawa, alisema Clay. Ni text sasa hivi. Hapo namba yangu nitakutest utaiona. Ni save kwa jina gani? Sunday, alijibu. Poa. Binti alihifadhi ile namba na kumwaga mtaalamu akaondoka mazima. Hata hivyo, baada ya binti kuondoka, Clay alibaki pale kwa muda huku akiwaza hivi, Deborah mbona hapiti siku hizi? Ndo nini au kanikasirikia mazima? Alijiuliza, alafu akashika tamaa. Vivyo hivyo Deborah naye alikuwa katika eneo moja la hoteli. Ameketi kimya, ameweka juisi mezani halafu anawaza. Mezani aliweka simu yake anaitazama. Juu ya simu ilionekana namba ya simu ambayo alisevu C, na alikuwa anaitazama huku akifosi kukizuia kidole chake kisipige namba ile. Da, mbona mimi namwazia sana huyu mtu kila mara, nisije nikawa nimempenda. Hapana, siwezi mpenda yule wewe. Aliendelea kujijibu mwenyewe tu. Baadaye binti aliitwa na mkuu wake wa kazi, akaenda kumsikiliza. Kwa kuwa umeshindwa kufanya kazi, sasa inabidi upate nyingine, alisema. Kazi gani mkuu? Aliuliza. Wewe na mwenzako ndeni mpaka Unga Limited kule Kuna vibaka wengi wanatakiwa wakamatwe. Saa ngapi mkuu? Saa 12 jioni. Sawa mkuu. Utaniambia nenda na kina nani? Sawa. Binti aliondoka katika kituo kile cha Arusha mjini pale, kwani alikuwa anafanya kazi pale, ila aliombwa kwenda Babati kufanya uchunguzi kwa muda mfupi. Aliondoka na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake alipokuwa akiishi. Alimkuta kijana Enoch akiwa ameketi anachati na simu yake. Binti alimtazama sana Enoch. Hata hivyo, Deborah alionekana mtu mwenye mawazo sana au hata kuumwa hivi. Deborah aliita. Vipi Enoch, umekuja kwangu saa ngapi? Aliuliza. Nimekuja kukuona tu ila haukuwepo. Nilitoka, alisema kwa uchovu huku akiketi na kupiga mihayo. Niambie. Fresh tu, Enoch alijibu. Kule msituni walikuwa wamemfungia mkuu wa mkoa wa Manyara kwenye mti kwa kamba, halafu vijana kadhaa walikuwa wamemzunguka wanamtishia na kumpiga mijeledi huku wanamrekodi video. Aidha, nyuso zao zilikuwa hazionekani kwani walizifunika kwa vinyago na kusababisha wasionekane kabisa. Hata huyo mkuu wa mkoa hawakuwafahamu ni kina nani. Ghafla wakiwa wanampiga, walivamiwa na watu wengine ambao walivaa kiraia. Waliwapiga vijana wa msitu wote kwa risasi wakafariki pale pale. Baada ya dakika moja tu walimfungua mkuu wa mkoa na kuondoka naye akiwa mzima kabisa. Walipofika maeneo fulani, walipanda gari lao kisha wakaondoka na kiongozi huyo. Baada ya nusu saa, walitangaza kwamba wanaweza kuwaua vijana ambao walikuwa wamemteka mkuu wa mkoa, na hata hivyo mmoja wao wamemshikilia kwa ajili ya maelezo zaidi. Kitendo cha Clay kusikia habari zile, alishtuka sana na kuuliza, nani aliyeuawa? Alimuuliza mkuu wake wa kazi. C45, G11, F12 and C47. Hayo ndio maelekezo aliyokuwa anapewa na mkuu wake. Clay alichukua simu yake ya kazi, bado hakuamini vijana hao ni kina nani. Alipoangalia aliwajua na kaanza kulia. Dah, wanangu sana, alisema kwa uchungu huku akitazama picha zao. So na mimi ipo siku nitakufa, alijiuliza huku akiinuka kwenye sofa lake na kutazama dirishani. Akiwa anatazama dirishani, alimuona mwanamke mnene sana akipita. Ikabidi achungulie, ndipo akakumbuka kuwa kuna mwanamke alikuwa amempa namba mchana. Alimpigia simu. Hello Shadia. Hello, habari yako? Safi, uko wapi? Aliuliza. Niko njiani naelekea stendi. Okay, ukirudi utanitafuta tuonane hata tupate bia moja, kijana aliuliza. Haya, nitakwambia, alisema mtoto wa kike. Poa Clay alikata simu na kuketi kwenye sofa. Baada ya dakika kadhaa alisinzia kabisa pale pale kwenye sofa. Mtaalamu alilala kwa muda mrefu mpaka alipokuja kushtuka saa 2 za usiku. Baada ya mbu kadhaa kadhaa kumng'ata, alishtuka kwenye sofa huku akiwa anajikuna mwili mzima, halafu akiwasha taa na kurudisha mlango. Alivaa nguo zake nzuri kwa ajili ya kutoka ili akale. La, akiwa anavaa alipokea simu kutoka kwa Shadia. Hello, nimekutumia SMS nyingi sana, mbona haujibu? Aliuliza. Nilisinzia. Okay, hatuonani? Aliuliza Shadia. Tunaonana wapi sasa? Popote utakapotaka wewe, alisema mtoto wa kike. Sawa, tukutane Kagera pub, tupate bia moja mbili basi. Poa. Kijana alikata simu na kujiandaa. Halafu alitoka kwenda moja kwa moja hadi Kagera pub, ambapo alimsubiri binti mpaka naye akafika pale. Waliagiza vinywaji vya pombe tu na nyama ya mbuzi, huku wakiendelea kupiga stori mbili tatu. Hapa Babati unaishi kwa nani? Aliuliza.
Kwa mama mdogo. Je, wewe? Nimepanga, alisema. Unafanya maisha gani hapa tauni? Aliuliza Shadia. Unajua mimi mfanya biashara mtandaoni tu, alisema. Okay, huna mke? Aliuliza binti na kuitoa simu kwenye pochi iliyokuwa inaita akapokea. Hello, subiri nitakupigia, alisema binti na kukata simu. Mimi sina mke. HB kama wewe unasubiri nini? Aliuliza. Ndo natafuta. Kwani una miaka mingapi? Sasa 29, alisema. Mkubwa. Una mingapi? Nina 24 tu. Wow, mdogo sana lakini mwili sasa. Inabidi upate mchumba kama mimi. Kwenda huko, binti alisema kwa furaha. Waliendelea kula. Binti akawa anazidi kumchunguza. Kwani mtandaoni unafanya biashara gani na mimi uniunganishie? Aliuliza. Masuala ya kazi, mbona watoto wa huku mnapenda kuuliza sana. Kuna binti mwingine alikuwa ananiuliza uliza tu hii. Yaani kila siku maswali, sijui uko wapi, amepotelea wapi, siku hizi tatu simuoni. Anaitwa nani? Binti aliuliza. Deborah, sijui alinidanganya jina. Ah, sawa, umemisi? Aliuliza kimtego. Kidogo tu, kwa sababu ni mtu ambaye alinijali sana, japo ni rafiki yangu tu, ila alinijali sana na kunitembelea. Oh, binti alisema. Yeah. Kumbe wakati wao wanamwongelea Deborah, yeye naye alikuwa amekaa katika kijiwe kimoja huko Unga Limited akiwa anawatega vijana. Mkononi alishika kikombe cha maziwa kusafisha koo. Hakuwa pale peke yake, walikuwepo wengi, ila alikuwa kichwani akiwaza, sasa mbona ameniambia nisubiri, au ndo naye yuko na Clay? Alijiuliza na kuichukua simu yake akaitazama, halafu akamtumia ujumbe Shadia. Kwani unafanyaje sasa hivi? Alimuuliza. Nakula chakula naye. Subiri nimalize kazi bwana, mbona msumbufu? Aliuliza Shadia kwa hasira, kumbe naye ni askari. Baada ya Deborah kuona vile, alipata hasira na kuweza kuvumilia, alimpigia simu Clay. Namba yake alikuwa ameiba siku alipompora simu yake kwenye gari. Clay alitazama kwa uoga, akijua labda anapigiwa simu na mwanamke, wakati yeye alikuwa anamuinda huyo Shadia. Alitazama kwa muda, nani huyo anapiga? Aliuliza na kupokea, halafu akasikia sauti. Hello. Sauti ya kike ilisikika. Hello, habari? Salama. Jamani, unafanyaje sasa hivi? Aliuliza binti, ndipo jamaa akaifananisha sauti. Kwani we nani? Aliuliza. Mi Deborah. Umepotelea wapi? Mbona sikuoni wewe? Aliuliza. Bana, unakatisha tamaa. Kila siku kunifokea fokea tu. Haya, samani, namba umpata wapi? Siku ile umenipa simu yako, nilijitext. Okay, subiri nitakutafuta baadaye, kuna kitu nafanya. Kitu gani? Binti aliuliza kwa wivu, haelewi chanzo cha wivu ni nini. Wewe nitakucheki usijali. Bwana Clay, yaani unapenda sana wanawake, sijui ukoje. Mimi nitakuja kukusalimia kesho, si ushapona? Alijikuta anachanganya mafaili mtoto wa kike. Kesho yake asubuhi na mapema, Deborah alikuwa ameshakamilisha kazi yake aliyokuwa ameagizwa. Alimpigia simu mkuu wake wa kazi. Hello mkuu, alisema. Nini? Naomba ruhusa kidogo, nataka kwenda kule Babati, kuna kitu nimesahau, alisema. Sawa, usichelewe kurudi, kuna majukumu baadaye. Asante. Alikata simu, binti akaenda bafuni kuoga, halafu akaenda akavaa gauni fupi jekundu, akabeba na mkoba wake, halafu akaenda njiani na kuchukua gari, akapelekwa hadi alipokuwa anataka. Alipofika kule hakutaka kupoteza muda, alisogea mpaka nyumbani kwa Clay, akasimama mlangoni huku akijiangalia angalia. Clay yeye alikuwa amejilaza kwenye sofa anasoma meseji kwenye simu yake. Kesho saa 5 asubuhi kutakuwa na shughuli maalum, tukutane pale pale kwa usiku. Alishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Nani? Aliuliza. Mgeni wako.
Sauti ilisikika nje, halafu Debora akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Alipofika ndani alishangaa kuona chumba kiko tofauti na alivyokiacha. Yaani chumba kimejaa vitu vya thamani. Wow, alisema binti huku akimtazama jamaa aliyekuwa amelala kifua wazi kwenye sofa. Akawa amejaa kwenye sofa maana alilala mshazari. Binti alisogea kwenye sofa akawa anamtazama jamaa akae vizuri ili wakae wote. Ndani kwako umeamua kufanya mabadiliko? Aliuliza binti, lakini Clay alimtazama tu bila kujibu chochote. Nijibu basi, aliuliza tena. Ndo salamu? Clay aliuliza. Sorry, nimeshtuka jinsi palivyobadilika. Clay aliendelea kutulia bila kuongea, lakini binti alimtazama huku akitabasamu. Basi mambo, alimsalimia, lakini kijana akakaa kimya. Hivi Clay, why upo hivi? Yaani sikuelewagi, sogea nikae basi, alisema mtoto wa kike, lakini Clay kimya. Debora aliamua kumkalia kwenye mapaja, maana jamaa alilala kifudifudi na kuzuia kochi zima. Clay alitulia na binti alimtazama usoni, alafu akamlalia kifuani kiubavu ubavu tu, huku akikunja miguu yake kama vile yupo kitandani. Moyo ulimdunda na kifua cha jamaa kilikuwa wazi, alafu binti aliogopa muda wowote angesukumwa na Clay. Alikuwa hapendi mazoeana naye kabisa. Lakini raundi hii alikaa kimya. Alisikia binti akiwa anahema tu kwa muda wa dakika 2 hivi. Ndipo binti akanyanyua kichwa na kutazama, akakuta jamaa amekaa anatazama mbali huku anawaza. Unawaza nini? Debora aliuliza. Shh. Msela alisikika huku akinyanyua mkono wake na kutaka kumtoa binti kifuani mwake. Shuka basi. Sitaki. Binti aliendelea akiwa ameshaanza kupata raha ya joto alilokuwa anapata kifuani mwa jamaa. Tena ndo kabisa alijilaza kifuani chali huku akimrushia miguu kiunoni. Unajua nina stress lakini, aliuliza mshikaji. Stress za nini? Da, alisema mtaalamu, ndipo alipoanza kububujikwa na machozi. Binti aliinuka na kumtazama usoni, machozi yakiwa yanamtiririka jamaa. Ah, unalia nini? Aliuliza. Debora, ni miaka 18 sasa tangu nilipoondokewa na wazazi wangu, wote waliuana. Na mbaya zaidi nilipotelewa na mdogo wangu. Sijui alipo mpaka leo. Yaani nimemtafutaga mpaka nimechoka. Yaani sijui alipo, alisema Clay kwa uchungu na kunyanyua mkono wake akajifuta machozi. Unayoongea ni kweli? Aliuliza binti na kuinuka. Akakaa vizuri na mjamaa naye akainuka akaketi. Da, siwezi ongopea masuala ya kifo. Pole sana jamani. Mimi nikajua kwamba upo hivyo. Kwani una miaka mingapi? Aliuliza binti. Ghafla simu ya jamaa iliita mezani. 29. Alijibu kwamba ana miaka 29. Debora alinua macho akawa anatazama jina na anayepiga kwenye simu ya Clay. Akaona jina ni Shadia, alafu Clay alipokea. Vipi hali? Aliuliza. Poa, mbona kimya sana leo? Aliuliza Shadia. Niko busy kidogo. So baadaye tutaonana? Aliuliza binti yule. Ndio, tutaonana usijali, alisema huku akimgeukia Debora. Debora alimpiga jicho matata kwelikweli, yani na kuonyesha kama ana wivu. Haya poa, Shadia alisema. Walikata simu na kumtazama binti. Hivi Debora una nini lakini? Mbona unanitizama vibaya sana? Aliuliza. Hamna, sina shida. Ila ni nani huyo ulikuwa unaongea naye? Aliuliza. Anaitwa Shadia, ni rafiki yangu. Si yule mnene mnene mweupe? Aliuliza. Ndiyo, kumbe unamjua? Yes, yule ni askari. Tena ametumwa akupeleleze maana anakuhisi vibaya. Alianza kutoa siri za kazi, kisa ashaanza kumwonea gere mwenzake. Unasemaje? Clay alisema kwa mshangao. Ndiyo. Clay alicheka kwa nguvu huku akijifuta machozi maana alikuwa ameshakauka. Unacheka nini sasa?
Binti alihoji. Sasa Udemsi wamemtuma? Kwa taarifa yao, namla alafu napotea. Hautonipata kenge hao, alisema, lakini kabla hajamaliza sentensi alichezea mbata kibao cha maana shavuni. Hivi kwa nini unawaza ujinga tu? Binti alimuuliza. Ndipo jamaa akashtuka na kumtazama. Umenipiga mimi? Umenipiga? Alisema huku akiinuka na kutaka kumpiga binti. Lakini kila akikumbuka maneno aliyowahi kuambiwa na baba yake utotoni, alishindwa kufanya hivyo. Alibaki akitetemeka tu mwili mzima. Nipige basi, nipige, binti alisema kwa kiburi, akijua jamaa kamwe hawezi kumpiga. Da, kwa nini umenipiga Debora? Unauzi we malaya kama nini yani? Tena naondoka zangu, alisema binti na kuinuka, akaokota pochi yake na kutoka. Ondoka tu. Ondoka, kwani wewe nani? Unizuie mimi kuwa na mwanamke mwingine? Kwani ni nani kwangu? Nakuuliza. Umekuwa rafiki tu unataka kunicontrol, we vipi wewe? Aliongea kwa hasira, binti akaondoka. Asubuhi na mapema, Clay aliamka. Alikuwa anatakiwa ajiandae, kuna sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kwenda. Yaani anakwenda kuonana na watu aliokuwa anafanya nao kazi ya kigaidi kwa siri. Aliwatumia ujumbe. Nije saa ngapi? Aliuliza baada ya kujiandaa. Saa 5, hakikisha upo kilimani. Sisi tutakuwa ndani ya msitu. Utaona ishara ya kukukaribisha. Sawa, alijibu. Baada ya hapo alijilaza kwenye sofa kama alivyokuwa amejilaza jana yake. Alikuwa amejilaza kitandani, alianza kupata kumbukizi ya jinsi ambavyo Debora alikuwa amemlalia katika kifua chake jana. Aliguna huku akiwaza. Sema kimbamba hadi kanatisha. Alizidi kuwaza, lakini mbona kama jana kalipendeza kile kigauni hivi? Alijiuliza mwenyewe. Ah, ila ule wivu wake tutakuja uana kwa makofi, alisema kwa sauti ndogo, halafu akacheka mwenyewe. Haikupita hata dakika nyingi, ujumbe uliingia kwenye simu yake, akanyanyuka na kuitazama. Clay, samani jana nilivyokupiga. Nina paniki sana siku hizi, alisema binti kwenye SMS, lakini Clay hakujibu. Clay aliendelea kuwaza. Kamenipenda kakademu, ila sasa mi siwezi kuwa nako maana hapana, aliwaza. Baada ya dakika 10, binti alipoona ajibiwe aliuliza, vipi mbona kimya? Clay alimtumia ujumbe Debora. Asira jamani, najua ila fanya unisamee. Mimi sio kwamba sijajuta, najuta sana tu na natamani nirudishe siku nyuma ili nisikupige, alijitetea binti. Ujumbe huo ulimfanya Clemens acheke tena kwa nguvu kabisa, akiwa peke yake, halafu hakujibu, maana aliona katoto ka watu kameshachanganyikiwa. Debora alipoona mwamba hajibu message, aliamua kumpigia bosi wake wa kazi na kuanza huko kuongea naye. Halo mkuu, kuna kazi gani leo? Aliuliza. Kazi ni nyingi, njoo kazini, mkuu alisema. Najisikia hovyo maana bosi nimeweza kuwa hivi. Mtoto wa kike alisema. Sawa, ila nitachelewa kidogo, nenda hospitali, alijibu binti. Okay, haina shida. Baada ya kukata ile simu, Debora alishuka kitandani. Bado alikuwa babati, alienda kuoga. Alipomaliza kuoga, binti alimpigia simu Clay. Nakuja hapo kwako sasa hivi, alimweleza. Okay, haina shida, Clay alisema. Hata hivyo, Clay mwenyewe alikuwa anatamani sana amwone binti, lakini hivyo moyo wake ulikuwa haujaridhika naye, wala kwenye akili yake hakuwa na maana kuwa na yeye kabisa. Ilipita masaa mawili bado binti hajaenda kwa Clay. Ndipo Clay akampigia simu kwa hasira. Wewe unaniona mimi mtoto? Mbona hujatokea? Alimuuliza. Nina shida ndo maana sijatokea. Sawa, endelea na shida zako, alisema Clay.
Na kukata simu, alafu akaangalia saa, ni saa 4:47. Hey, kumbe nimechelewa vibaya mno, alisema mwamba na kuinuka. Akatembea haraka haraka na kuelekea kule alipoagizwa. Simu alishika mkononi na kutembea haraka haraka, maana saa 5 kamili alitakiwa awe pale. Sasa wakati ameondoka, Debora naye alienda nyumbani kwake. Alimkosa akashangaa akaenda wapi. Alijaribu kumpigia simu lakini Clay alipopokea alimlalamikia, samani sana, nipo mbali, ushachelewa. Aliguna binti lakini akakata simu. Sasa kumbuka, Debora ni askari na alikuwa ana uwezo wa kumtrack, yani kumfuatilia kupitia simu yake. Alipojaribu kumwangalia alipo, aligundua kijana yule yupo eneo la hatari sana, tena huko msituni. Hey, alishtuka, yuko huko. Ah, we. Aliwaza sana huku akitazama location tracker, yani kifuatishi cha eneo chake. Ghafla kikazimwa. Binti aliduaa, amezima simu. Aliwaza na kuanza kusogea kutembea barabarani. No, lazima nimfuatilie huko, alisema kwa hisia binti na kuchukua pikipiki. Nipeleke Kilimani, akasema kwa hisia mpaka bodaboda akashangaa. Kilimani? Unataka kwenda kufa? Aliuliza mtu huyo. Hapana, wewe nipeleke, wala hakuna wa kukugusa, alisema. Pikipiki ilipiga moto, wakatembea moja kwa moja mpaka pale Kilimani. Binti alimpa jamaa pesa yake, akarudi mbio, halafu mtoto wa kike akaamua kuzama msituni peke yake bila uoga hadi akapanda mlimani. Alipofika mahali katika eneo lilo, tena lilikuwa wazi kidogo, ndipo alipomwona Clemens akiwa ameketi peke yake huku akiangalia eneo moja tu. Binti alimtazama akiwa anashangaa, ina maana wasemavyo ni ya kweli? Alijiuliza huku akisogea, mara akateleza na kuporomoka. Clay alishtuka na kutazama ni nini kilichopo nyuma yake, lakini binti alijificha. Kwa bahati nzuri, wakati Clay anatazama alimuona Gunchiro akikimbia, basi akajua ndio aliyekuwa nyuma yake. Fuck, amenishtua ufala, alisema kwa sauti ndogo na kuendelea kutazama eneo lililokuwa anatazama kwa muda mfupi. Ndipo binti akainua uso wake na kutazama tukio linavyokwenda. Alichukua simu yake na kuanza kumrekodi video huku akiwa amejificha nyuma yake bila hata kuona chochote. Ghafla aliona ishara ya kitu chenye moto kimerushwa juu. Binti akashangaa, ndipo Clay kainuka na kuanza kushuka kilimani akielekea katikati ya vichaka vilivyotisha. Aliguna mtoto wa kike na kuzima video aliyokuwa akirekodi. Baada ya kuona ameenda msituni, ilimbidi amfuatilie nyuma polepole huku akitetemeka kweli. Alifika mbele kidogo, akaona jamaa amepokelewa na wale watu waliojifunika nyuso zao. Alichukua simu na kuanza tena kurekodi tukio, ndipo aliposhuhudia maneno yao. Sasa hivi unafuatiliwa sana, alisema mtu mmoja, inabidi uwe na silaha, mwisho wa siku watakukamata na kukuua. Silaha huwa sipendi kutumia, alisema. Inabidi sasa kwa ajili ya ulinzi wako binafsi, alisema mtu huyo. Haya sawa, vipi, mmenitia nini? Aliuliza. Twende hivi, walisema na kumchukua, wakawa wanampeleka kwanza katika sehemu ya siri. Huko ndani bila hata kujulikana walikwenda kufanya nini. Debora akiwa anajiuliza afanye nini pale, ghafla vijana wawili walimvamia wakiwa wametokea katika eneo hilo na kumweka chini ya ulinzi. Mikono juu, walisema huku wakiwa tayari wamemnyoshea bastola zao. Hata hivyo binti alikuwa na mafunzo, aliweka mikono juu huku akiwasikiliza kwamba wanataka mfanyaje. Vijana walimsogelea na kumwambia asigeuke, akae hivyo hivyo. Wewe nani? Aliuliza mmoja wa vijana wale, lakini binti alikosa jibu na kuwageukia huku akitetemeka tayari. Na kuuliza wewe nani? Aliuliza tena. Binti aliwatazama, walikuwa wamejifunika usoni bila kuonekana nyuso zao. Mmoja alikoki bastola na kuwa, elezea wewe nani? Aliuliza tena huku akimsogelea na kumshikia bastola kichwani.
Kila binti alipokumbuka namna maskari walivyouawa pale, aliogopa na kujikuta anatafuta njia ya kujitetea. Mimi ni girlfriend wake Clemens, alisema. Clemens? Clemens ndo nani? Waliuliza vijana kwa mshangao. Binti alishtuka. Clemens ndo nani? Aliuliza tena huku akimshikia bastola vizuri. Piga magoti chini, alisema kwa hasira. Clemens ni huyo mmemuingiza ndani jamani, alisema binti huku akipiga magoti. Halafu akajua akimkuta na simu akaikagua, wakati na ushahidi wa video ya uthibitisho kwamba Clay anafanya ugaidi. Alidondosha chini huku akiwatazama, yani tena kwa uoga, alafu akaisogeza taratibu ikazama kwenye dimbwi dogo lililokuwa na maji pale pale. Akasikia buchum imeingia, akashtuka kwa uoga. Nini, mbona umeshtuka? Aliuliza mmoja wa wale vijana. Debora alitikisa kichwa kwa uoga kumaanisha hapana. Vijana wale wawili walisogeleana na kukonyezana, ndipo wakachukua jukumu la kumfunga mikono na kumpeleka katika eneo ambalo kina Clay walikuwa. Mmoja alibaki naye nje, halafu mwingine aliingia ndani. Samahani makamanda, alisema kijana yule. Wote waliokuwa kwenye kikao wakamgeukia. Clemens ni nani hapa? Aliuliza, ndipo Clay akashtuka na kumgeukia kwa mshangao. Kuna nini? Aliuliza. Kijana alimsujudia samahani. Kuna mtu tumemkamata akiwa ndani ya himaya yetu. Tulipotaka kumuua alijitetea kwamba ni mpenzi wako, alisema kwa nidhamu kweli. Basi ikabidi Clay ainuke na ashtuke kwa mshangao kabisa. Mpenzi wangu? Alisema. Ndio. Wa aina gani? Anayeweza kuja hadi huku? Mwembamba, mrefu kidogo, mweusi. Kwa haraka haraka akajua kabisa ni binti Debora. Embu nikamuone, alisema kwa mshangao, huku akitoka na kufika mlangoni akamkuta binti kasimama pale akiwa mpole kama nini vile. Debora, aliita kwa mshangao. Umekuja kutafuta nini huku? Alichanganyikiwa maana siri yake ilikuwa imeshagundulika tayari. Wakiwa wanaongea, alitokea kijana mmoja na kumweka binti kwenye target, anataka amue, maana alikuwa hatakiwi mtu yoyote nje na wale magaidi aingie ndani ya himaya yao, lazima afe ili asije akaenda kutoa siri. Pa! Sauti ya bastola ilisikika, halafu binti akalala chali chini. We Debora, alisema Clay kwa mshtuko huku akimwahi binti. Akashangaa binti ameinuka vizuri tu, kumbe alikuwa ameiona ile bastola mapema ndo akawa amekwepa. Alichokifanya ili asipigwe risasi, alimkumbatia Clay kwa nguvu. Tufe wote, tufe, alisema binti huku akigaragara huko chini kwenye mapaja ya mwamba. Kilichokuleta huku ni nini? Kwanza umejuaje niko huku? Aliuliza. Hamna. Wakati umetoka nyumbani nilikufuatilia mpaka nikakuona ukija huku. Sore, sikujua unakuja kufanya nini, alisema. Sasa niache au unataka tufe? Unawajua watu vizuri? Aliuliza Clay. Hapana, siwajui. Na kuna nini na wanafanya nini kwani? Mimi sijui, aliuliza binti kama vile haelewi, kumbe anaelewa vizuri. Walisimama kwa pamoja na binti alimtazama Clay usoni. Clay alikuwa ameshaanza kulia huku akimkumbatia. Clay, unalia nini? Aliuliza mtoto wa kike. Da, Debora, nakuhurumia, alisema kijana. Kwa nini? Huwezi toka hapa ukiwa salama, lazima mpaka akuue, alimnongoneza. Na ni kweli, wakati wanaongea pale tayari vijana washaanza kukoki bastola zao. Lazima binti afe, awezi kuondoka na siri za kampuni pale ndani. Kabla hawajampiga hivi, mmoja wao akala shaba kichwa kutoka nje ya pale walipokuwa wamesimama. Walichanganyikiwa waliposhuhudia akidondoka. Wote wakageuzia bastola kule risasi ilipotokea. Hey, kaeni makini, alisema kiongozi wao na kutazama kule. Walishuhudia makomando wa JW wakiwafuata huku wameshika bastola.
Siku hiyo wamekuja kuangamiza ngome ya magaidi. Pa pa pa. Sauti za bastola zilikuwa zikisikika tu wakijibizana. Mmoja wao alipiga bastola moja juu. Pa! Ndipo walitokea vijana wengi kama mvua kutoka kule msituni. Sasa wanajeshi walipoona Debora na Clay wamekumbatiana, walijua nao wametekwa, maana alivaa mavazi ya kawaida na hawakufunika nyuso zao, hivyo hawakuwapiga. Magaidi kama 30 hivi walikuwa wamezunguka pale ndani. Kibano kikaanza kutembea dhidi ya hao magaidi. Walipigana risasi, makomando sio wa kawaida kikweli. Walikuwa wanne tu, huku waasi wakiwa zaidi ya 30. Baada ya dakika 10 tu kulikuwa kimya, watu chali wamelala, hakuna mwenye kiherehere tena. Clay na Debora hawaonekani walipokuwa wamejificha. Kamanda mwanajeshi mmoja alimuita mwenzake, wale waliokuwa wametekwa wako wapi? Ah, ulizia. Sijui, alisema huku akizungusha macho kule na huku kuangalia Clay na Debora walipo. Clay alikuwa amemshika mkono wa Debora, anakimbia naye, wanapanda kilima kuelekea juu. Kumbe wakati wa purukushani za wanajeshi na waasi, wao walipata fursa ya kutoroka na kukimbia. Walikimbia kuelekea juu kabisa kule walipotokea, halafu walishuka kilima kuelekea kuingia katika kijiji cha jirani pale. Walipofika mbele, binti alichoka na kuketi. Nimechoka. Nimechoka, alisema akishika kifua chake, moyo unagonga kweli kasi. Twende bwana, mimi nakuacha, alisema Clay na kutaka kuondoka, lakini alirudi na kumbeba binti na kuanza kutembea polepole. Akiwa amembeba alianza kumhoji. Kilichokuleta ni nini? Aliuliza Clay. Nimekufuatilia, nilitaka nikuone, ila nikaona unakuja msituni, nikasema nikufuatilie tuongee. Sawa, umefurahi sasa? Alimuuliza. Nimefurahi kujua kazi unayofanya, alisema mtoto wa kike. Sawa, usirudie tena kunifuatilia, na kwamba leo iwe mwanzo na mwisho, alisema Clay kwa nguvu huku machozi yakimtiririka. Sitakufuata tena, usijali, alisema binti, halafu akashuka mikononi mwa jamaa na kumtazama huku akitabasamu. Asante kwa kunikomboa, alisema mtoto wa kike, halafu akasogea kituo cha bodaboda akapanda pikipiki na kuondoka. Clay alibaki akimtazama kwa mbali huku mdomo umeachwa wazi, yani akiwa na mshangao kabisa. Clay naye alipanda pikipiki na kurudi nyumbani kwake. Habari njema zilifika katika kambi ya serikali. Wanajeshi wamewaua waasi 37 katika msitu huo wa Babati, lakini pia waliuawa wanne. Maiti zinahamishwa na ulinzi unaendelea kufanywa katika maeneo hayo. Enoki naye alikuwa amesimama katika kituo cha polisi huku akichukua simu na kumpigia Debora. Kwa hasira alimpigia Debora, simu haipatikani. Huu mwanamke yuko wapi? Ameshaanza umalaya da se, alisema Enoki kwa hasira na kumpigia tena, bado alikuwa hapatikani. Ufala kudadeki, alisema Enoch. Aliita askari mmoja ndipo akamgeukia. Mkuu anakuita, alisema kwa nguvu. Enoki alitia simu yake mfukoni na kumfuata akaongea naye. Debora yuko wapi? Mkuu alimuuliza. Hapatikani huyo mshenzi. Sawa, mtafute Shadia, anaweza akawa anaelewa alipo mwenzake. Sawa, fanya haraka, kuna kazi ngumu inafuata. Sawa mkuu, alisema na kutoka nje. Alipofika nje alimpigia simu Shadia. Hey, vipi? Safi, niambie Enoki, binti alisema na kuondoka pale alipokuwa ameketi kando ya Clay huku akizidi kumpeleleza. Niko Babati. Vipi, umefanikiwa kuelewa ili swala la waasi linaenda vipi? Au una taarifa zozote? Niko naye hapa, ndo nazidi kufanya upelelezi. Sasa uko naye alafu unaongea hivyo? Aliuliza Enoch. Nimetoka, niko pembeni bana. Sawa fande, samani, Debora simpati hewani. Yaani simpati kabisa. Vipi, unajua alipo? Aliuliza. Hapana, sijui, alisema Shadia. Da, please, ukijua alipo nishtue. Poa, Shadia alikata simu halafu akarudi pale alipokuwa Clay, akamtazama. Samahani Shadia, alisema Clay. Jamani, mimi si Shadia, naitwa Shadia. Basi sawa. Shadia, kwa nini umepokea simu ukaenda kuongea mbali? Aliuliza, maana alikuwa ameshapewa taarifa kwamba binti anampeleleza. Hamna, nilikuwa naona hapa kuongea kelele sana, alafu ndo maana nikaenda kule mbali. Okay sawa. Unanihisi vibaya? Usiwe hivyo bwana, alisema binti huku akimsogezea mkono na kumshika. Leo nataka pia niende nikapajue kwako, alisema binti huku akimrembulia. Cha muhimu alitaka akafanya uchunguzi kule kwa binti. Da, sawa. Clay aliwaza kwa kina. Hamna kitu chochote ambacho binti alikuwa anawaza akakitilia wasiwasi. Da, nini au hutaki? Aliuliza. Tutaenda, alisema Clay na kumuita waiter aongeze pombe. Walikunywa wakanywa mpaka wakatosheka, halafu akamchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Binti alipopaona tu palikuwa pazuri, aliketi kwenye sofa, halafu akaanza kukagua kwa macho. Clay alimsogelea na kuketi kando yake na kumtazama kwa karibu. We mwanamke, wewe unanijua? Nimekujua muda mfupi tu, ila natamani hata uwe mke wangu, alisema Clay. Muongo. Binti aliongea kwa furaha akiwa anachekacheka tu, akashangaa amevutwa na Clay yuko mdomoni. Mate, yani ni mate tu, mate, bila ya kujua demu ashafahamika. Sashaanza kuuliza maswali ya kiuzushi. Baby, kuna ndugu yangu kauawa kule msituni. Kiukweli roho inaniuma. Yaani inaniuma wale waasi. Si unajua sijui nitawapataje nilipize kisasi, alisema huku akizidi kumtazama aone jamaa analipokeaje hilo. Lakini jamaa hata kushtuka hata hakushtuka. Eti baby, alisema binti, mara akanyanyuliwa mzima mzima na kurushwa kitandani, alafu jamaa akamfuata juu juu bila hata kufunga mlango. Sasa Debora alikuwa naye kamisi sana Clay, maana alikuwa akimpenda. Simu ya kumpigia hana, akaamua amtembelee kwa miguu mpaka nyumbani. Ile amefika hivi mlangoni, akasikia vilio na miguno vya maana huko ndani bwana. Akasogeza mlango kwa hasira na kuingia ndani. Akawakuta katikati ya mahaba. Akashuhudia hivi Clay akiwa katikati ya mapaja ya Shadia anamtandika bwana. Wivu ulimfanya binti atetemeke mwili mzima na kuita, "Wewe mwanaume, wewe unanisaliti," alisema. Mara wakaachana na kujifunika mashuka, halafu wakanyanyua uso na kumtazama aliyesema anamsaliti ni nani. Ndipo akakuta ni Debora. Wote walishangaa.